Hii kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele na kamati nzima ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya miaka 60 ya maadhimisho ya kuasisiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, niwakaribisheni wanahabari katika siku hii maalum ya uzinduzi wa vifaa au kit itakayotumika kwenye mbio zetu za JKT Marathon zitakazofanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi huu Juni 2023. Karibuni sana. Ndugu wanahabari, Jeshi la Kujenga Taifa litatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake itakapofika tarehe 10 Julai 2023, na Jeshi la Kujenga Taifa limepanga kufanya shughuli mbalimbali siku hiyo ya maadhimisho na kabla ya maadhimisho, ikiwemo mashindano ya mbio zitakazojulikana kwa jina la JKT Marathon 2023. Mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 2023 kuanzia uwanja wa Jamhuri na zitamalizikia uwanja wa Jamhuri. Mbio hizi za JKT Marathon 2023 zitafanyika hapa jijini Dodoma na mgeni rasmi atakuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mbio hizi za JKT Marathon 2023 zitakuwa mbio zitazofanyika kwa kilomita tofauti aina tatu. Zitakuwepo mbio za kilomita 5, zitakuwepo mbio za kilomita 10 na zitakuwepo mbio za kilomita 21.1. Mbio hizi kama nilivyosema hapo awali, zote zitaanzia uwanja wa Jamhuri na kumalizikia uwanja wa Jamhuri, lakini kila mbio zimeainishwa barabara zake zitakazopitwa. Tukianza na mbio za kilomita 5, hizi zitaanzia uwanja wa Jamhuri kupitia barabara ya Iringa, barabara ya Mirembe, barabara ya Nyerere na kurejea uwanja wa Jamhuri. Mbio za kilomita 10 zenyewe zitakimbiwa kupita kuanzia uwanja wa Jamhuri kupita barabara ya Iringa, kupita St. John kwenye roundabout, barabara ya Jakaya Kikwete, barabara ya Hazina, barabara ya VETA, wataelekea barabara ya Dar es Salaam, kurudi tena barabara ya Nyerere, barabara ya Jamhuri na kumaliza mbio hizo uwanja wa Jamhuri. Mbio za kilomita 21.1 na zenyewe zitaanzia uwanja wa Jamhuri kupitia barabara ya Iringa, St. John Roundabout, St. John University, Weruweru Filling Station, barabara ya Iringa, barabara ya Jakaya Kikwete, barabara ya Morena, ingia tena barabara ya Nyerere na kuja kumalizia mbio hizo uwanja wa Jamhuri. Mbio zetu hizi tunategemea zitaanza rasmi kwa ratiba iliyopangwa saa 11:30 mpaka saa 11:40 washiriki kuanza kukusanyika kwenye uwanja wa Jamhuri, na saa 11:40 mpaka saa 12 itakuwa ni muda wa maandalizi, yaani kufanya warm up na watu kujiweka sawa kwa ajili ya kuanza mbio zetu. Mbio zetu zitaanza rasmi saa 12:10 ambapo wakimbiaji wa mbio za kilomita 21.1 ndio wataanza. Saa 12:20, yaani dakika 10 baada ya wakimbiaji wa kilomita 21.1 kuondoka, watafuatiwa na wakimbiaji watakaoshiriki mbio za kilomita 10. Itapofika saa 12:30 tunategemea mgeni wetu rasmi, Rais wa mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete atawasili muda huo wa saa 12:30, na yeye atashiriki kukimbia mbio za kilomita 5 ambazo zitaanza saa 12:40. Kwa hiyo naye atajumuika katika mbio hizi kwa kukimbia mbio za kilomita 5. Tunategemea mbio zetu zote hizi kuwa zimekamilika ifikapo saa 6 kamili mchana. Baada ya mbio hizo hiyo saa 6, basi kutakuwa na matukio mengine ya utoaji wa zawadi, shamra shamra na burudani zingine ambazo zitakuwa zimeandaliwa kwa mujibu wa ratiba. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema hapo awali, tumekutana hapa leo hii ikiwa ni siku maalum ya uzinduzi wa vifaa vitakavyotumika kwenye mbio zetu hizi za JKT Marathon 2023 zitakazofanyika siku hiyo ya tarehe 25 mwezi huu wa Juni 2023. Vifaa hivyo ambavyo tunakwenda kuvizindua leo hii, tutakuwa na t-shirt, tutakuwa na medali, tutakuwa na alama za kuvaa mkononi, wristbands, pamoja na bib number ambazo zitatumika kwenye mbio hizi. Kiti yetu ambayo itatolewa itakuwa na t-shirt, bib number na right bag. Yaani mtu anapokwenda kuchukua kit, hiyo kit itakuwa ni light bag, itakuwa na t-shirt na bib number. Hiyo kit itakuwa imekamilika hapo. Vifaa vingine ambavyo ni hizi alama za mkononi, tunasema wristbands, pamoja na medali zitatolewa baadaye. Hizi wristband ambazo ni alama za mkononi zitatolewa wakati wa mbio. Kuna vituo maalum ambapo zitatolewa hizi ili kuweza kuwatambua Wale washiriki halali ambao watakuwa wamechangia na wameorodheshwa katika orodha ya washiriki. Medali zitatolewa mwishoni baada ya washiriki wote kuwa wamekamilisha mbio ambazo wameshiriki. Basi naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwaonesha wanahabari hivi vifaa ambavyo tunakwenda kuvizindua siku ya leo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kiti yetu itakuwa na light bag ambayo ndio hii hapa, ambapo ikishawekewa vifaa itakuwa namna hii, ambayo itakuwa na t-shirt pamoja na bib number. Tunawakaribisheni sana sana wananchi wote, wadau wote wa michezo kushiriki katika JKT Marathon 2023 siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 2023 hapa jijini Dodoma. Karibuni sana.